Shukran sana kwa kuweza kuungana nami katika YouTube channel yangu ambapo leo niko katika maeneo ya Juja na nimeweza kukutana na kijana mmoja ambaye atakuwa mmoja wa wale ambao watakuwa wanawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Taita Taveta, na ningependa kumintroduce Dr. Pitson. Wengi wanamjua kama msanii, lakini yeye ametangaza azma yake ya kuweza kuwania kiti hiki cha gavana katika kaunti ya Taita Taveta kupitia tiketi ya chama cha UDA. Weza kuungana nami tuweze kuzungumza naye tupate mengi mawili matatu kuhusiana na yeye na uweze kumjua.
Okay, watu wangu wa Taita Taveta County, my name is Dr. P Piston, gospel artist Kenya, CEO at Pineapple Production Entertainment. Kwa uwezo wa Mungu, mi napigania kiti cha ugavana ndani ya Taita Taveta County, na mimi nitawaambia kwa mchujo nikipita, so tutakuwa pamoja, tutafanya kazi pamoja tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Natumai utanipigia kura yako kama gavana wako wa Taita Taveta County.
Naam, niko maeneo ya Umoja tu ambapo leo nimeweza kutembelea kijana mmoja ambao ni mmoja wa wagombeaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Taita Taveta. Hivyo basi amejiunga na chama cha UDA na watakuwa wanaenda mchujo na mrutu waangalie ni nani ataweza kushinda kiti hicho. Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Dennis Mustafa Piston.
Dr. Piston.
Dr. P Piston jina ya kazi.
Kando na kuingia siasa, wewe ni msanii.
Yes.
Labda unaimba nyimbo gani, unafanya nini?
Mi naimba mziki ya gospel. Vile vile mi ni CEO at Pineapple Production Entertainment na group inaitwa Pineapple Production Entertainment.
Juzi nimeshtuka nilipoona posta yako ya kwamba we ni mmoja wale ambao wanawania kiti cha ugavana Taita Taveta. Sasa ndio umeanza siasa ama ni ndoto umekuwa nayo kutoka kitambo?
Hiyo ni ndoto nimekuwa nayo kuanzia 2013 mpaka saa hizi ndo nimeamua pia nijitose katika ulingo wa siasa, nijaribu kusaidia vijana.
Kuna watu wanasema kiti cha ugavana ni kubwa sana kwa umri wako. Labda wewe unawaambia aje?
Hata kama kiti cha gavana ni kikubwa sana, but kila kitu kinawezekana kwa imani. Umri wangu usiwashtue yani, unaona, kiti cha gavana ni sawa tu na zile viti zingine, isipokuwa ni venye watu wana sub county nne.
Sasa labda ukipata kiti ya ugavana uta change lifestyle yako in terms of utatoa dreads, utakaa official, utavaa suti ama wewe utakuwa ule gavana kama ambaye anakuja, yani kijana anavaa kama kijana?
Mimi katika lifestyle yangu sitaweza kuchange. Kama mi ni mrasta, ni mrasta. Kama ni kuvaa t-shirt na jeans, ni t-shirt na jeans. So vava yangu itakuwa ile ile, image yangu itakuwa ile ile tu, ita change.
Na kwa kila mtu ambaye anang'ang'ania kiti ya ugavana, wewe ndio labda mdogo kwa wote. So ushafikiria running mate wako atakuwa nani?
Running mate wangu sitamtaja kwa sasa, but ninamjua.
Na yeye pia anajijua.
Anajitambua mahali alipo. So.